Mara ya kwanza aliamuru msafara usimame ili kuwapa mikono watawa wa Kikatoliki waliokuwa wanampungia mikono barabarani. Mara ya pili walikuwa ni wanafunzi wa shule ambao nao walikuwa wamejipanga barabarani kumshangilia. Majira ya saa 6 na dakika 29 msafara wa rais uliingia katika eneo kubwa ujulikanao kama Dealey Plaza, ambao zamani ulikuwa na bustani na maeneo ya watu kupumzika. Mbele ya macho lilikuwa linaonekana jengo lililobeba kifo cha Rais Kennedy. Ni jengo la Texas School Books Depository. Basi bwana, wakiwa bado eneo hili la Dealey Plaza, msafara wa rais ukakata tena kona ndogo kutoka mtaa mdogo wa Houston Street na kisha kuingia mtaa wa Elm Street. Bado jengo la Texas School Books Depository, jengo lililobeba kifo cha Kennedy, lilikuwa katika upeo wa macho yao japokuwa walikuwa wanaelekea kulipita. Huku Kennedy na mkewe Jackie walikuwa wanapungia mikono mamia ya wananchi waliojipanga barabarani kumshangilia. Kwa kuzingatia kuwa Rais Kennedy alipata kura kiduchu eneo hili la Dallas wakati wa uchaguzi mkuu, hivyo mkewe Jackie akamgeukia na kumtania. Kwa hizi shamra shamra huwezi kusema eti wananchi wa Dallas wanakuchukia. Jackie akaongea huko na tabasamu kumwangalia mumewe. Hakika, siwezi kusema wananichukia. Kennedy akamjibu kwa kifupi mkewe huku anatabasamu na kuwapungia mikono wananchi. Bwana we. Na hii ndiyo ilikuwa kauli ya mwisho ya Rais JF Kennedy. Tayari ilikuwa ni saa 6:30 na mbele yake alikuwa amebakiza chini ya sekunde 15 za uhai wake. Kufumba na kufumbua. Mlio wa kwanza wa risasi ulisikika japokuwa wengine wanadai kwamba hawakusikia. Na hata baadhi ya maafisa wa Secret Services, baadhi yao nao wanadai kwamba hawakusikia. Na hata wale waliosikia walidai kwamba walidhani labda ilikuwa ni pancha ya tairi la gari au kitu kingine. Hii ndiyo sababu ukiangalia katika kipande cha video ya tukio lile baada ya kupigwa kwa risasi ya kwanza, hakukuwa na taharuki yoyote kutoka kwa wanausalama wa kumlinda rais. Na msafara uliendelea kama kawaida. Risasi hii ilipigwa katika muda ambao Rais Kennedy na mkewe Jackie na Governor Connally wote walikuwa wamegeukia mkono wa kushoto kupungia wananchi, na ghafla wote wakageuka mkono wa kulia kupungia wananchi walio upande huo. Ni muhimu kukumbuka kwamba katika muda huu walikuwa wamekwisha lipita jengo la Texas School Book Depository na wamelipa mgongo kwa kuliacha umbali wa takribani mita 81. Basi bwana, risasi ya pili kupigwa. Risasi ya kwanza nitaiongelea baadaye. Ilifyatuliwa sekunde ambayo Kennedy ameinua mkono mmoja juu aliwapungia wananchi. Risasi hii ilimpenya nyuma yake katikati kabisa ya shingo na nyama ya juu ya bega na kusababisha uharibifu mdogo kwenye uti wa mgongo, na kisha kupenya ndani na kuharibu sehemu ya juu kabisa ya pafu la kulia na kutokea kooni ikiharibu sehemu kubwa ya koromeo. Baada ya kupigwa na risasi hii, katika kipande cha video unaweza kumuona Rais Kennedy akiwa amekunja ngumi na kuelekeza mkono mbele ya uso wake, usawa wa mdomo kama vile anakohoa na kuinama kwa mbele kidogo akiegemea upande wa kushoto aliko mkewe. Pia unaweza kumuona mkewe akiwa anamkumbatia kwa kuzungusha mkono wake mabegani kwa Kennedy kumuuliza kama yuko okay. Ni mpaka muda huu hakujua kama mumewe amepigwa risasi. Risasi hii hii ya pili iliyompiga Kennedy ilipotoka kooni kwa Kennedy ilienda moja kwa moja na kumpiga Gavana Connally. Risasi hii ilimpiga Gavana Connally mgongoni chini kidogo ya kwapa upande wa kulia na kutengeneza tundu la umbo la duara na kuharibu kiasi cha inchi 4 cha mbavu yake ya tano upande wa kulia na kisha kutokea kifuani katika chuchu.
Risasi hii baada ya kutokea kifuani kwa Gavana Connally kupitia kwenye chuchu, ilitua kwenye mkono wa kulia wa Gavana Connally, juu kidogo ya kiganja na kuvunja-vunja sehemu hiyo katika vipande vinane. Risasi hii hatimaye ikatua kwenye paja la kushoto la Gavana Connally. Nitaeleza huku mbeleni kuhusu utata wa risasi hii ya pili iliyompata Kennedy na Gavana Connally kwa pamoja na ile risasi ya kwanza ambayo haikuleta madhara yoyote. Risasi ya pili kumpata rais, ambayo ilikuwa ni risasi ya tatu kupigwa, ilimpata kichwani upande wa juu kulia. Risasi hii ilifumua kabisa eneo hilo la kichwa na kusababisha sehemu ya ubongo wa mbele kumwagika. Damu nyingine ikaruka nyuma ya gari kwenye trunki na nyingine kutua mpaka kwenye mkono wa kushoto wa afisa wa Secret Services aliyekuwa anaendesha gari ya wanausalama waliokuwa gari ya nyuma ya rais. Ndani ya sekunde 2 baada ya mumewe kufumuliwa na risasi kichwani, First Lady Jacqueline Kennedy akaruka kutoka kwenye siti yake na kuanza kuparamia nyuma ya gari kwenye trunk. Tofauti na wengi wanavyodhani kwamba alikuwa anajaribu kukimbia kuokoa maisha yake. Ila ukweli ni kwamba alikuwa anaokota kipande cha mfupa wa fuvu la kichwa kilichodondoka kwenye nyuma ya gari kwenye trunk baada ya mumewe kufumuliwa kichwa na risasi. Baada ya kukichukua haraka haraka karejea kwenye siti yake. Sekunde hii hii ambayo First Lady alikuwa anaparamia gari kwenye trunk. Katika gari ya nyuma, yani follow-up car, Special Agent Clint Hill ambaye alikuwa ananing'inia kwenye mlango wa mbele kushoto, akaruka na kuanza kuikimbilia gari iliyombeba rais na First Lady. Dereva wa gari la rais alikuwa ameongeza mwendo baada ya mushkeli kutokea na dhahiri kuonekana kwamba rais yuko hatarini. Hivyo basi ilimbidi Clint Hill kujaribu kuparamia gari mara kadhaa na mpaka alipofanikiwa kuidandia na mara moja kuwafunika rais na First Lady akiwakinga kwa kutumia mwili wake kama ngao. Baada ya Agent Clint Hill kuwakinga rais na mkewe dhidi ya shambulio lingine lolote la risasi kuwafikia, gari ya rais liliendeshwa kwa kasi kubwa likifuatiwa na pikipiki za pembeni na ile follow-up car ya maafisa usalama. Wakati haya yote yanatokea zilikuwa zimebaki takriban dakika 5 pekee kufika walikokuwa wanaelekea, yani Trademark. Kwa hiyo baada ya gari iliyombeba rais kuanza kuendeshwa kwa kasi, takriban saa 6 na dakika 35 walipita eneo la Trademark na kuelekea moja kwa moja hospitali ya Parkland Memorial Hospital, ambako waliwasili majira ya saa 6 na dakika 38 na kupokelewa, kisha Rais Kennedy alipelekwa moja kwa moja chumba cha dharura. Licha ya watu wa usalama kujitahidi sana kuratibu taarifa za kilichotokea zisivuje kabla ya taarifa rasmi ya serikali. Lakini majira ya saa 6 na dakika 40, kituo cha televisheni cha CBS kikakatisha igizo lililokuwa linaonyeshwa kwenye televisheni yao na kutoa breaking news kuwa msafara wa rais umeshambuliwa huko Dallas. Baadaye kama muda wa saa 6 na dakika 45, Danny Rather, mwandishi wa habari wa kituo cha CBS, alifanya mawasiliano kwa siri sana na daktari anayemfahamu hapo hospitalini na kuvujishiwa taarifa kuwa kuna uwezekano mkubwa Rais Kennedy hayuko hai tena duniani. Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.